Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Furaha unayopata kwa huyo mwanamke, my friend, ni furaha dakika chache, alafu kwa bahati mbaya sana unaweza ukafurahia kwa masaa machache, ukaenjoy na huyo malaya na huyo kahaba na huyo nani, ukafanya zinaa, lakini madhara yake ni yanaharibu hatima. Nisikilize, dhambi ya zinaa ni dhambi special sana, ni dhambi ambayo hata Biblia imesema hivi, Mungu anasema katika dhambi zote, yani katika dhambi zote, dhambi ya zinaa ndiyo dhambi iliyopewa uspecial mkubwa sana. Biblia inasema hivi, dhambi zote unaweza ukaomba, ukaombewa, ukakemewa, ukafunga zikatoka, lakini dhambi ya zinaa, my friend, usitudanganye, haikemewi. Dhambi ya zinaa inakimbiwa. Dhambi ya zinaa inakimbiwa, na ndio maana imepewa special kwa sababu ina power. Ni moja ya mahali shetani amewekeza sana, amewekeza kwenye eneo la uzinzi, na huu ndio ambao umeharibu watu wengi sana, waliookoka na wasiookoka. My friend, kama bado maisha ya uzinzi unayaishi, amua kuokoka, amua kuacha huo uchafu, kwa sababu ndio dhambi special inayoharibu hatima za watu wengi sana, inayoharibu ukuu wa watu wengi sana, inayoharibu hatima za watu wengi sana. My friend, unamhitaji Yesu akusaidie, na baada ya kumpata Yesu, hiyo dhambi ikimbie, ikimbie. Jana kijana mmoja kanitafuta, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba unisaidie sana. Akaniambia, mimi nilikuwa mtumishi mzuri sana, lakini nilipoingia sehemu fulani, nilipopata kazi mkoa fulani, nilipoenda kwenye hiyo kazi, nilipobadilisha mazingira kutoka nyumbani kuelekea huko, maisha yangu yamebadilika. Nimekuwa mzinifu sana. Nilikuwa mtumishi mzuri, nilikuwa mwalimu mzuri wa neno la Mungu, nilikuwa nikihubiri watu wanabarikiwa, lakini leo baada ya kuanza tu dhambi ya zinaa, ule moto wa ibada haupo tena, nguvu ya maombi haipo tena, sijisikii kuomba tena, sijisikii kufunga tena. Nikamwambia, my friend, my friend, my friend, unamuhitaji Yesu. Lakini baada ya kumpata Yesu, tambua ya kwamba dhambi ya zinaa inakimbiwa. Dhambi ya zinaa haikemewi. Dhambi ya zinaa hautafunga. Hata ukifunga 40 kavu, unaweza ukafungulia kwenye zinaa usipoamua kuikimbia. Unaweza ukafunga tatu kavu bila kula, bila kunywa, lakini kama hautaamua ndani yako kusema nimeamua kuishinda dhambi ya zinaa, my friend, unaweza ukafunga tatu kavu kabla hujanywa chai ukafungulia kwenye zinaa. Nikamwambia hivi, dawa ya kushinda dhambi ya zinaa, jambo la kwanza, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na baada ya hapo, my friend, ikimbie elementi zote, kila visababishi ambavyo vilikuwa vinakufanya uzini, achana, weka mbali nawe, kimbia. Nisikilize, Yusufu alikuwa anajua kuomba sana, lakini Yusufu alipoona dhambi ya zinaa hakuikemea. Alipomwona mke wa Potifa anambembeleza ili azini naye, aliamua kuacha mambo yake akakimbia. Kuna mambo ili dhambi ya zinaa uishinde, unapaswa kuyakimbia. Tena inakupasa uache koti, uache baadhi ya vitu, uache baadhi ya marafiki, uache baadhi ya mitandao, uache baadhi ya vitu ambavyo unapenda penda kuangalia, uache baadhi ya movie unazopenda kuangalia, ili uishinde dhambi ya zinaa. Kuna mambo unapaswa kujiepusha nayo. Kuna marafiki lazima ujitenge nao. Kuna watu lazima wakimbie. La sivyo, my friend, utakuwa ni mtu wa kuanguka na kurudi, anguka na kurudi, anguka na kurudi. Lakini nakuombea kwa jina la Yesu, na Bwana akupe neema ya kushinda uovu katika jina la Yesu. Bwana akupe power ya kuikimbia dhambi. Bwana akupe neema ya kupiga hatua kukimbia.
My friend, pasipo Yesu hauwezi kuwa na ujasiri wa kuikimbia zinaa. Pasipo Yesu hauwezi kupata ujasiri wa kuikimbia dhambi yoyote. So unamhitaji Yesu sana akusaidie. Unamhitaji Yesu sana akupiganie. Unamhitaji Yesu sana akutetee, my friend.